Hii hapa sauti ya Konde Boy mjeshi. Konde Boy. Uambie ni wapinzani wanajisumbua.
Baada ya Harmonize kuweza kutoa remix ya nyimbo yake ya Hujanikomoa, moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, na akaweza kuifanyia remix sasa ya nyimbo ya chama zaidi. Tunafahamu kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, na kama unakumbuka kuna nyimbo ambayo aliwahi kuitoa remix ambayo ilikuwa ni Kwangwaru, moja kati ya nyimbo ambayo ilisifia sana utendaji wa kazi wa Magufuli, lakini pia aliweza kupata pongezi nyingi sana baada ya yeye kuweza kufanya nyimbo hii hapo. Sasa tunafahamu saizi kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana, sio tu kwenye mziki lakini pia hata kwenye siasa, na tunaelekea kwenye uchaguzi ambapo ni uchaguzi utakuwa uchaguzi mkuu. Pia kuna mambo mengi ambayo kwa sasa yamekuwa yakijaribu kupangwa na mambo mengine kama vile kampeni na vitu kama hivyo ili kuweza kuendelea, na wengi wameweza kusema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye atakuwa anatumbuiza zaidi kwenye kampeni za CCM kwa sababu amekuwa akiimba nyimbo nzuri sana kwa ajili ya CCM, lakini pia amekuwa akimsifia sana Rais Magufuli, na tunafahamu Rais Magufuli anafanya vizuri sana katika awamu yake hii ambayo imekuwa bora zaidi na watu wamekuwa wakimsifia kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya. Sasa tunafahamu kuna upande wa pili ambao ni Chadema, na wenyewe wana kazi zao na wenyewe wana vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivizungumza kila siku kwenye taifa letu. Sasa ukisikiliza vizuri audio ambayo ameweza kuitoa Harmonize ya remix ya Hujanikomoa ni moja kati ya audio tunafahamu imekaa kimchiriku, singeli, vitu kama hivyo. Ni audio ambayo ameweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanaonyesha wazi ni kwa ajili ya upinzani ambao wamekuwa wakikataa kile ambacho Rais John Pombe Magufuli amekuwa akikifanya, na tunaona maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya kila siku, vitu ambavyo amekuwa akivitenda katika jamii, lakini pia miundombinu ambayo ameendelea kuiendeleza, kuiboresha au kuweza kufanya vizuri zaidi katika sekta tofauti tofauti ambazo zimekuwa zina mapungufu. Sasa Harmonize baada ya kuimba hii nyimbo bwana, kuna comments nyingi zimeweza kutolewa, lakini pia watu wengi sana wameweza kuzungumza baada ya yeye kuweza kufanya hii remix ya nyimbo ambayo inaonekana pia nyimbo nyingine kwa ajili ya chama cha CCM, lakini ni nyimbo nyingine ambayo inamsifia zaidi Rais John Pombe Magufuli. Sasa watu wameanza kuzungumza upande ambao umekuwa tena sio mzuri. Tunazungumzia sasa, huu ni upande wa pili, yani Chadema. Tunafahamu katika vyama kuna vyama viwili ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri sana, ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa sana, akianza CCM lakini pia Chadema. Hivyo hivyo pia kwenye muziki tunafahamu kuna lebo nyingi, lakini lebo ya WCB na lebo ya Konde Gang ni moja kati ya lebo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na zimekuwa zikizungumziwa sana na watu wanajaribu kuzilinganisha kila siku. Ndivyo hivyo ilivyo kwenye siasa pia, ambapo tunaona saizi kuna Chadema na CCM, na CCM wamekuwa wakifanya vizuri na CCM wamekuwa wakionyesha nguvu kubwa sana na wamekuwa wakipewa support kubwa sana wananchi kutokana na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Yani hapa tunazungumzia mabadiliko ya nchi, lakini pia maendeleo ya nchi ambayo kila siku yamekuwa yakiendelea kufanywa. Sasa baada ya Harmonize kuimba upande wa pili sasa, ambapo tunazungumzia ni Chadema, watu wengi sana wameanza kuzungumza na kuonyesha chuki kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Na ukisikiliza vizuri ni kwamba Harmonize amezungumza kile ambacho amekifanya Magufuli, upande wa pili wamekuwa hawaoni. Yani hapa tunazungumzia wapinzani wamekuwa hawaoni kile ambacho ameweza kukifanya, kama vile kutengeneza madaraja, flyover, tunaona sekta kama vile kwenye huduma za afya, mambo mengi yameendelea ambayo Magufuli amekuwa akiyafanya kila siku na amekuwa makubwa zaidi, lakini inasemekana kwamba upinzani wao hawatambui hiki kitu kwa mujibu wa kile ambacho ameweza kukiimba Harmonize kwenye remix hii ya Hujanikomoa. So comment zimekuwa nyingi na wengine wamesema kwamba huenda Harmonize akawa kwenye hatihati zaidi kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, yani inaweza ikampelekea kubaya zaidi, lakini tunafahamu chama tawala kina nguvu sana na kinaweza kikamsaidia zaidi. Na hapa kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana wa mashabiki baada ya Harmonize kuweza kuimba hii nyimbo. Wengi ambao wanamfuatilia Harmonize wamekuwa labda ni wa CCM kutokana na hiki ambacho amekuwa akifanya. Sasa imekuwa kama wamejitenga hivi, wale wa Chadema wameanza kuona kama Harmonize na bezi sana kwenye CCM na vitu kama hivyo, unajua zile wamekuwa wakimwangalia kwa jicho la tatu sana. Sasa watu wamezungumza ya kwao kuhusiana na hii nyimbo na watu wamesema kwamba Harmonize amewakosea sana Chadema. Comment hizi ambazo nimejaribu kuzipitia kwenye baadhi ya clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na Harmonize kuweza kuitoa hii nyimbo ya Hujanikomoa remix, ambapo ameweza Kuwaimbia wapinzani kwamba hawaoni maendeleo ambayo anayafanya Magufuli, lakini pia ameweza kusema kwamba awamu ambayo inafuata watu wampigie kura Rais John Pombe Magufuli. Lakini kiukweli ni kwamba Harmonize amekuwa akijaribu sana kuonyesha ni jinsi gani ambavyo ana mapenzi na Rais John Pombe Magufuli, lakini sio tu mapenzi, amekuwa akionyesha zaidi kwamba anakikubali zaidi chama tawala, yani CCM. Tuliona remix ya Kwangwaru ambayo imefanya vizuri sana na Magufuli alishindwa kujizuia kwa sababu alionyesha kubali hiki kitu ambacho alikuwa amekifanya Harmonize, na baada ya kuikubali hiyo nyimbo tumemwona Harmonize akiwa anaenda kwenye baadhi ya mikutano ya CCM, baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendeshwa na chama cha CCM. Harmonize amekuwa akiitwa mara kwa mara ili kwenda kufanya performance ya nyimbo yake, na hii ya Hujanikomoa imekuwa kubwa zaidi kwa sababu ni mchiliku, ni singeli. Kwa hiyo kuna maneno fulani hivi ya shombo ambayo ukweli lazima tu ya kukele kama wewe upo upinzani, yani kuna vitu tu fulani lazima vinajaribu kukugusa wewe ambaye unakuwa unaisikiliza hii nyimbo. All in all, Harmonize anafanya vizuri sana, lakini pia nyimbo ya Hujanikomoa imefanya vizuri pia kwa sababu iko trending kwenye YouTube, inafanya vizuri na watu wanazidi kuitizama na watu wametoa comments zao za kumpongeza, lakini hizi comments ambazo zimekuwa nyingi sana za Harmonize kuweza kuonyesha kabisa kwamba yuko upande wa pili, na wa upande wa pili yani Chadema wameweza kutoa malalamiko yao na huenda ikamweka matatani kwa jinsi ambavyo comments zinaeleza. Unajua kile ambacho kinaandikwa na shabiki mara nyingi waga kinamfikia yule ambaye anakuwa ni mlengwa, yani Harmonize ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Na kiukweli tunaweza tukasema kwamba kwa sasa tumekuwa tukipata huu upinzani mkubwa sana wa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, sio tu kwa wasanii, lakini pia kwa wanachama, lakini pia kwa vitu tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikitokea hapa nchini Tanzania. Na Harmonize ameweza kuonyesha hili kwa kujaribu kufikisha ujumbe kwa wanajamii kwa kutumia nyimbo ambazo amekuwa akizifanya kila siku. So ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana, watu wamezidi kutoa comments, lakini pia nilikuwa nataka kufahamu na wewe una maoni gani kutokana na hiki ambacho Harmonize ameweza kukiimba kwenye nyimbo hii ya Hujanikomoa remix ambayo sasa hivi imekuwa ni CCM wameipa hiyo jina, lakini tumia melody na beat ya ile ile nyimbo ya Hujanikomoa. Kitu gani unakiona kwa Harmonize? Mambo gani ambayo unapendezwa nayo? Lakini pia unamuona wapi? Tunafahamu kwamba tutamuona kwenye baadhi ya kampeni kutokana na hizi nyimbo ambazo amekuwa akiziimba za chama cha CCM. Kiukweli ni nyimbo nzuri sana, na kama unakumbuka way back ambaye alikuwa anaimba sana ni marehemu Komba, alikuwa anaimba nyimbo za CCM. Kweli ni nyimbo zilikuwa nzuri sana, mpaka leo ni nyimbo ambazo zimekuwa zikisikilizwa na watu na watu wamekuwa wakienjoy kile ambacho alikuwa anakiimba. Rest in peace. So kwa Harmonize anajaribu kuacha na kutengeneza njia tofauti kutokana na hiki ambacho amekuwa akikifanya kwenye baadhi ya nyimbo zake, kupoteza muda wake kwa kuweka muda wake pia kuweza kuimbia serikali na kuonyesha kwamba anakubali kile ambacho kimekuwa kikifanywa na serikali, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa hawataki kabisa kuonyesha kwamba wanakubali kile ambacho kinafanywa na Rais John Pombe Magufuli, lakini wanakaa nalo moyoni. So kwa Harmonize imekuwa tofauti kwa sababu ameamua kuonyesha kwa kutumia nyimbo, na tunafahamu nyimbo zinakuwa zinafika mbali zaidi, watu wengi wanatizama, watu wengi wanafuatilia, kwa hiyo wengi zaidi wanakuwa wanaona kile ambacho Harmonize amekifanya na kile ambacho amekiimba kwa ajili ya Rais John Pombe Magufuli. Huenda wengine wanakuwa hawafahamu hiki ambacho Rais John Pombe Magufuli anakifanya, lakini kupitia nyimbo ambazo zimekuwa zikitolewa na wasanii na wasanii wetu ambao wanafanya vizuri sana, zimekuwa zikiwafikia pia wananchi ambao labda hawana muda wa kuangalia taarifa ya habari, unajua hawana muda wa kukaa kwenye television na kuangalia mazuri ambayo ameweza kuyafanya Rais John Pombe Magufuli. So Harmonize kwa hiki tunampa big up, lakini una maoni gani kutokana na hiki ambacho ameweza kukiimba? Ukidondosha comment yako hapo chini utakuwa mjanja zaidi. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo nakuletea kila siku.